Kwa jina naitwa Absalomu Njanga Kabuje, nakaa kata ya Chokaa, kijiji cha Kibaoni. Mimi ni mzee mstaafu. Historia ya nchi ninaifahamu virefu vilivyo mpaka sasa. Nchi yetu au chama tawala kimekwenda nje ya mamlaka ya Watanzania waliopewa. Vyeo walivyopewa vimekuwa fimbo kuwaadhibu wanyonge. Zamani tulikuwa tunalipa kodi kwa Mwalimu Nyerere, lakini tulikuwa tunafaidi matunda ya kodi. Nikienda hospitalini natibiwa bure, ni matunda ya kodi niliyotoa. Wafanya biashara walikuwa wanalipa kodi, lakini wako wafanya usafi wanaokusanya zile taka na kuzipeleka panapohusika. Lakini leo hii ukienda hospitalini kama huna pesa ni kufa. Tayari utu wa Mtanzania umeondoka. Watanzania tumejidharau nafuu ya mkoloni alivyotutawala. Kitu hiki ni kero kwa Watanzania, si kwa chama tu, kwa Watanzania wote. Tundu Lissu ameingia kuwatetea Watanzania tutengeneze katiba ambayo ni mwongozo wa vyama vyote Tanzania, sio uongozi wa mtu mmoja, chama kimoja, uongozi wa Watanzania ili Watanzania wanufaike na vile Mungu alivyoweka tunu nchini Tanzania. Lakini tunu alizoweka Tanzania wananufaika wachache. Ukiangalia hao wakubwa wa nchi, viongozi wakubwa wanatibiwa kwa kodi ya Watanzania ambayo wanatoa wao, lakini wale waliowachagua wamesahaulika. Viongozi wa chini wamefilisika kwa kusomesha watoto wao ili wapate elimu, hawana ajira. Watoto wamebaki sasa ni vibaka mitaani. Serikali ipo. Haya ni maumivu kwa Watanzania. Sasa tunaposema tutengeneze katiba, anasimama kiongozi kwa kutengeneza katiba ili taifa liwe taifa linaloendelea, wanakamatwa na kuweka ndani, vinginevyo kubakwa na kuwekwa sehemu zisizojulikana. Ni hatari kwa taifa. Naomba kama viongozi wananisikia, haya ninayosema, hajawekwa Lissu kutetea masilahi ya ukoo wake, hapana. Amewekwa ndani kwa ajili ya kutetea masilahi ya Watanzania ili wote tunufaike, sio wanufaike wachache. Na nukuru maneno haya alisema Baba wa Taifa kabla hajafa. Alisema tumewafukuza makoloni ambayo yalitawala, ambao ni wazungu weupe. Yatakuja makoloni ya Kiafrika ambayo hatuta pa kuyafukuzia. Ni hatari sana. Na sasa mimi nimeona nikiwa mzee sasa. Mwalimu Nyerere alisema kama historia, kama hadithi, lakini sasa nimeona. Kwa sababu ukiangalia masikini wanashindwa kutibiwa, wanakufa hospitalini. Tunaanza kuchangia maiti tukaikomboe maiti. Ni Watanzania hao. Wanaonekana kama wakimbizi ndani ya nchi. Hizi si haki. Watoto tunasomesha, unafilisika umemsomesha, hana pa kwenda. Sasa maana amebaki ni kibaka. Aliyesababisha kuwa kibaka ni nani? Maana hakusomeshwa jinsi ya kujitegemea, alisomeshwa kwamba ataajiriwa. Tunakwenda huko wapi wa Tanzania? Baada ya kuweka wawekezaji wa Tanzania, tumeweka wawekezaji ambao Nyerere alifukuzwa, wamekuja kutukandamiza, bado tuendelee sisi kutawaliwa. Tunakwenda wapi sisi wa Tanzania? Sasa tunaposema tuweke katiba, sio katiba ya CCM, ni katiba ya Watanzania wote ili wafuate mwongozo wa nchi ambao nchi utaikomboa hapa ilipo na isogee mbele, sio wakombolee watu wachache wanufaika wachache. Mungu aibariki Tanzania ili adumishe amani, ikiwezekana wabadilike. Madaraka ya mtu mmoja ni cheo cha mtu mmoja ananufaika, lakini matunda ya wanufaika ni ya Watanzania wote. Maana asipofanya vizuri huwezi kumshtaki. Hata angeingia wa Chadema kwa katiba hii naye atapenda anufaike. Ndio maana tunadai katiba ibadilike ili iwe inawabana na watu wa chini waitambue kwamba wako ndani ya nchi yao. Ninaomba rais uliyeshika madarakani, punguza rungu. Unawapeleka vijana kubaya. Unawapeleka vijana kubaya. Bomu la vijana likilipuka tuliwasomesha ni hatari kwa taifa.
Badilisha mazingira, weka katiba ambayo inawabana viongozi wako ili nchi iheshimike, ibaki tunu yenye amani. Lakini bila hivyo, ukitumia mifano hata ndani ya nyumba, ukiwanyima watoto chakula wanakuwa vibaka. Wakiwa vibaka, baba unaathirika ndani ya nyumba na unakuwa ni aibu. Wanasema watoto wakabuja ni waizi, kumbe wewe ndiye umesababisha watoto wawe waizi. Na washukuru watangazaji kwa kunisikiliza na kunipa nafasi hii ni maseme maneno haya ambayo taifa linanisikia. Kama linanisikia, ninaomba wabadilishe mfumo. Wanaogopa nini kubadili katiba kama wako kweli? Nyerere alifuta ufalume, sasa tunaendelea katika ufalume. Mtoto wa Kabuja asipokuwa waziri hawezi kupata ubunge. Mtoto wa rais asipokuwa kuwa rais hawezi kupata urais. Tunakwenda wapi? Tumwachie Mungu atende haki kwa Watanzania wote kama Nyerere alivyofuta ufalume na usultani. Nashukuru kwa kunisikiliza, na Mungu aibariki Tanzania na ilinde Tanzania ibaki na amani. Tusiishi kwa kutishiana, tuishi kwa haki na upendo na amani. Asante sana.